Kuna story ambayo inaendelea kutrend na kuchukua gumzo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusu Niffer na Anko T, marafiki ambao wamegeuka kuwa maadui sasa hivi, wanatupiana maneno kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Na story nzima ambayo inasemekana kwa ufupi tu, baadaye nitakuja kuwekea video ambazo nasikika Anko T akizungumza na Niffer pia akizungumza kwa upande wake. Inasemekana Anko T alipeleka products zake za ngozi kwa Niffer, zaidi ya products 200, ambapo zilikaa kwa muda wa mwezi mmoja. Baadaye Niffer akamrudia Anko T na kuja kumpigia simu kumwambia aje kuchukua product zake kwa sababu hazinunuliwi kwenye duka lake. Hiyo ndo story nzima. So baada ya hapo Anko T ndo akaanza kuyamwaga sasa na kusema Niffer na roho mbaya na vitu vingine ambavyo amezungumza kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikuwekea hii video ambayo inasikika Anko T akizungumza kwa mara ya kwanza, then takuja kuendelea kukupa story ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa kuwahusu watu hao wawili ambao ni marafiki wamegeuka maadui.
Wapeni story ya mwanadada mmoja ambaye ameniingia maungoni. Hii ni mara ya pili kama sio mara ya tatu. Na mimi sinaga kawaida ya kumwacha mtu hivyo. Akija chini nampepea, akija kati na mkanda, akija kwa juu na mdaka. Hiyo ndo desturi yangu. Sijawahi kupita njia nikamwambia hapa ukienda hapa usiende wala ukipita huku usirudi. Maana sina mdudu anaoitwa kiogope. Upo, mwambie mwenzako, mwambie mzee, mimi sina mdudu anaitwa kiogope. Halo, ameniita, nimeitika na niko hapa kukugea wewe show. Hiyo nimewagaia ya uwanja, show haijaanza. Niuliza, huyu dada amenunua kweli hiyo nywele? Nikamwambia huyu dada hakununua kweli hiyo nywele. Hakununua nywele, lakini ndo amepost amesema kesho atakuja. Basi yule dada akaniambia, huyo sidhani, huyo anapendaga akionaga jambo lina trend analijia kwa mbele, alafu anakuja kuact kama hakuna kitu kilichotokea. Ikapita hiyo. Mimi umeona mimi Anko T, mimi na mdomo wangu wote, lakini mimi kwa watu zangu wa karibu, baby, mimi kwetu nimefundishwa adabu na silka ya kujua huyu ni mtu mzima, nina silka ya kujua huyu mwanamke anaheshimiwa vipi. Lakini mimi ukiona mtu nakuja kumalizana naye, mimi simtaki tena kwenye maisha yangu. Lakini pia tatu na nne, sitaki mtu anoniletea mimi mapicha picha. Unanipata mzeni au nipate mzeni? Unabidi unipate mzeni sasa. Kama unipate mzeni inabidi useme. Unataka useme na kupata mzeni chini hapo. Basi ndio hiyo shughuli kaenda. Tumetoka hapo, hiyo issue ikapita, hakuja kununua nywele wala hakufanyika kitu chochote, nikaelewa. Tuje juzi. Juzi wapenzi, mimi kipindi nazindua lip gloss zangu nilikuwa niko China. Nimezindua zile lip gloss kwa kuomba hivyo Mwenyezi Mungu. Jamani, sisi ni vijana wadogo, tunatoka kwenye familia maskini na tunapoleta product yoyote mjini tunakuwa tunahusisha na Mwenyezi Mungu na tunatafuta support kwa mtu yoyote yule. Mimi the time nazindua Lux by
So hii ilikuwa ni video ya kwanza, nitakuja kuwekea nyingine baadaye, ambapo hapo ilikuwa ni mwanzo tu alivyozungumza kwamba alitoa hizo product zake za ngozi, of course ambazo zinapakwa kwenye lips. So alimpatia Niffer products 200 hizi ili aweze kumsaidia kwenye duka lake, kwa sababu Niffer ana kama mall ambaye anauza vitu vingi. Kwa hiyo baada ya kupatiwa sasa hizo products hazikuuzwa kabisa, ndio Anko T akamind na kuanza kuzungumza hizo video. Nyingine ambayo amekuja kutoa povu ni video hii hapa ambayo anasikika akieleza kitu ambacho kimetokea.
kuona mwali koma kugusa chochote kinachoitwa cha kwangu, maana yake kitakuparia. Nimekukomesha mara hano, upo. Nimekukomesha mara tatu. Koma kuona, koma kusikia, koma kugusa, kitakutetemesha. Hawa dada watu wazima wanaochezana nao ni hao, na nilikuwa nawajua wote hao wanakuwa wanakuonea, kumbe hawana lolote. Roho mbaya unayo wewe. Wanakwambia mbaya ndo huyu hapa. Hey! Na wako vile vile, na wako vile vile. Sijui unanielewa vizuri. Hauwezi kusupport, ulikuja nini juu juu? Umekaa na product zangu ndani ya mwezi, unakuja kuzirudisha tu umekosa wateja. Hakuna hata siku moja uliofanya, oh, hii product iko hapa jamani, mje kununua, usifanye tangazo. Mimi nimalize PC 10,000, wewe ushinde kumaliza PC 200. Ila ulijua ukiziuza wewe mimi nitapata. Malaya, mimi huko nimevuka baby. Mimi laki si pesa milioni inasaidia. Afu mimi maskini jeuri ndio. Na mimi kwanza umaskini, sababu sasa nisijitie jini baya mimi. Ah tu, sina jini hilo mimi. Mimi mchezo huu siigizi baby. Upo. Hey! Kama unajua naigiza baby, huko nimefunga. Ndio maana nenda kapime siku ya meta za dukani kwako, alafu uje uongee na mimi. Sifungui vitu kwa miemko, sifungui vitu kwa sababu nionekane ninacho, sifanyi biashara kwa sababu nionekane mfanya biashara. Mimi nafanya biashara inaonekea mchezo. Upo dadangu? Nataka nikutishe wewe kijeba. Oh, ndio maana.
Gombana na mtu huyu alikusaidia kama mbaya wako, yule alikusaidia alikuwa mbaya wako, basi ubaya unao wewe. Na mimi niko hapa leo kwa ajili ya kukufundisha wewe Katenge bro, nikwambie hivi, roho mbaya haijengi, roho mbaya baby inabomoa. Na maadhila hamna hata hisani ya mkumbuki bibi, mnayatemea chini. Hey, wewe Anko T. Bwana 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 wa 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 wa. Oh, si unaelewa mzee? Mwambie akwambie aliyokufunda baby alikukosea. Na mimi nipo hapa na kuelezea nyeupe inang'aa, nyeupe inametameta. Ubaya baby haurudi mara mbili. Kama uliambiwa mbaya na Zainabu, akakwambia mbaya Fatuma, akakwambia mbaya, we mbaya kweli baby. Wewe mbaya kweli, hauonewi abadan. Na hao watu unaokuwa unaligia sijui una influence, sijui una baby influence una. Maana yake ukiwa una influence, nitakuwa nikitembea kwenye mabango yangu Dar es Salaam, nikute kuna bango moja umeweka hata unatangaza sigara unayo. Wote tupo baby, tukiamka unaposti kikoi na posti kikoi.
So kuna hii video ambayo nilikuja kuiona pia ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole. Ni kama Niffer kwa upande wake naye anasikika akiongea, na kwa namna ambavyo ameongea ni kama ujumbe ambao hataki kuendeleza beef, hataki kujibu. Sasa sijui kama ni video ambayo amekuja kujibu baada ya Anko T kuzungumza au ni video ya kitambo. Nataka umsikilize kidogo namna na yeye ambavyo amezungumza hapa kwa upande wake Niffer.
Kitu nimekaa kimya na unajua hicho kitu ukiona umenikosea kitu, nimekaa kimya na unajua hicho kitu nimekijua na sijakwambia chochote, ujue sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Watu ambao bado nawahitaji kwenye maisha yangu wakinikosea lazima niwaambie, kwa sababu nataka wajirekebishe, twende sawa. Lakini ukiona umenikosea, kiwe ni kitu kidogo au kikubwa, na unajua kabisa hiki kitu Niffer huwa hakipendi au kinamkasirisha, na nimekaa kimya, that means I don't want you in my life anymore. Sijui unanielewa? It takes a lot of maturity kwa mtu kuchagua kukaa kimya na kutokumzungumzisha tena mtu anayempenda. Yaani unajua kabisa huyu mtu mimi nampenda, ni rafiki yangu, ni dada yangu, ni ndugu yangu, ni mpenzi wangu, nampenda kweli kabisa, nampenda, lakini nimeamua kujitenga naye. Oya, that is a final act of love. Yani that's the final act of love. You love a person and you decide to keep quiet. Siku yule mtu atakapokaa sawa, hata umuite Shehe Mufti Menk, umweke na mchungaji yule wa papa mkuu, huyo mtu hutokaa umpate tena. Awe rafiki, awe dada, awe ni wako hadi watoto hapo wanaamua kwamba mimi na wazazi wangu nimejitenga nao, hata ufanye nini, they will never be back. So ukinikosea nikakaa kimya, that means I do not want you in my life anymore.
So hiyo ilikuwa ni kauli ya Niffer kwa upande wake, nadhani ni inahusiana kabisa na kitu ambacho kimezungumzwa na Anko T. So ni story ambayo inaendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, kila mmoja akitengeneza upande wake. Sasa sijui wewe upande wako utakuwa ni wapi? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments.